Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana pepa zote za mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZARI the Boss Lady, tajiri kama tajiri. Anakwambia anajiandaa kwa ajili ya tarehe 19 mwezi huu wa tano kwa ajili ya ile reality show yao ambao ni babu kubwa kwelikweli. Zari wanakuwa wanasema kwamba ni mwanamke ambaye anaipenda sana hii issue kuliko mtu yoyote ambaye yupo kwenye ile reality show, kwa sababu unaambiwa wale watu wengine waliomo mle mostly wana issue zao, wengine ni wasanii, wengine waigizaji, lakini Zari yeye ameingia tu kama mwanadada ambaye ni mfanyabiashara, lakini pia mtu wa mtandao, lakini pia ni tajiri na ni maarufu, umeona. Lakini kwa sasa hivi yeye si mwigizaji wala sio mwimbaji, ndio maana anatumia muda mwingi sana kuipromote hiyo show yao kuliko hata watu wengine. Diamond naona pesa yeye hata ni mara moja moja sana anaposti, lakini Zari anatumia nguvu nyingi sana kuiposti hii show yao, na tarehe 19 anaisubiri kwa hamu. Zari pia ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram kwenye story videos akimuonyesha akiwa kwake, anakwambia yeye bana tena sasa hivi si mtu wa kuwa na msongo wa mawazo, yani ameshajitoa kwenye hicho kipengere, ameshajitoa kwenye hizo shida, sio shida zake. Yani asivye ni mtu wa kuenjoy maisha, ni mtu ambaye hataki stress. Ukimzingua mnazinguana, yani hataki tena kujipa mawazo. Ukiangalia siku kidogo Zari, kama vile hii video ambayo ameweza kuiposti, kama vile kaongezeka fani hivi, kawa mnene hivi, kaongezeka nyama nyama za kutosha. Unaonekana anakula vizuri, lakini pia hana stress za mwanaume, hana stress tena za atampata wapi baby, asivi yuko na mwanaume wake Shakibu. Kwa hiyo anafurahi kweli kweli, anaenjoy sana. Ndio maana unamuona mwili umeongezeka, anapata burudani zote ambazo anazitaka, kwa sababu mwanamume aliyekuwa anamtaka yupo naye. Na Diamond ambao wenyewe mnamtaka awe na Diamond, anakwambia kwa sasa ni miaka imetimia karibia toka 2018 huko, anakwambia alimwacha Diamond wenu. Kwa hiyo hana muda naye tena wala hana time. Ilikuwa 2000 na ngapi, miaka mingapi imetimia kama sio sita, hayupo na Diamond. Kwa maana yake ni kitambo sana kweli kweli, ni kitambo, hana muda na Mondi tena. Sasa Zari ameweza kuposti hiyo video. Hebu tuziangalie kwanza hizo video tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video hizo kuwa ameziposti mwanadada Zari the Boss Lady. Watu wengi wakisema kwamba tunasubiri sana kwa hamu hii show yenu. Unasema kwamba hawa watu hawajui nguvu ya Zari, hawajui nguvu ya Zari, kwamba walimtaka Diamond. Wanasema kwamba I want to see more of these careers. Zari nakupenda sana, nina furaha kwelikweli kurudi kuona tena inarudi. Anasema kwamba kama Zari angemtaka Diamond, he would come running back. Zari is a blueprint. Zari is a jamani. Okay. Lakini anasema kwamba kama Zari angemtaka Diamond basi Zari angeamua angerudi kwa Diamond haraka sana.
Wasi kwamba jamani, nampenda sana Zari the Boss Lady, inaonekana ni mama asiyeyumbishwa na maneno ya watu kwa upuzi wenu. Yani ni mwanamke ambaye yuko real, ni mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye ana msimamo wake. Hicho ndo kitu ambacho kinanifanya niendelee kumshabikia Zari kwa moyo wangu wote. Wasi kwamba hakuna mwanamke mzuri kwa sasa. Zari anazidi kuwa mzuri licha kuwa umri wake umekwenda, ila anazidi kuwa mzuri kila kukicha. Wewe ni superwoman, hakuna kama wewe Zarina Hassan. Kwamba wewe ni superwoman, hakuna mwanamke kama wewe Zari the Boss Lady. Huyu anasema kwamba anampenda sana kwa sababu haoni mwanamke mrembo, mwanamke anayevutia kama Zari the Boss Lady. Wasi kwamba I'm just here waiting for tarehe 19 tu. I can't wait to see you on screen again. Wewe ndo mwanamke wangu pendwa. Naisubiri pia na mimi hii reality show yenu iweze kutoka, niendelee kuenjoy. Na kupenda sana Zari, na kupenda mno. Wasi kwamba thanks for the advice, I really need you Zari the Boss Lady. Wasema Zari jamani, mbona tarehe 19 haifiki? Unaona watu wengi mashabiki wanatamani sana hiyo siku iweze kufika, haraka ili Zari wamuone tena. Ni mwanamke ambaye inaonekana watu wengi anawa inspire, hasa sasa madada. Mimi siwezi kuwa inspired na mwanamke jamani. Unajua huyu hapa ukisema kwamba huyu mwanamke anani-inspire sana, alafu kiangalia ni mwanamke sometimes anafanya vitu vingine ambavyo ni vya kike, halafu nawe unasema kwamba huyu ndo huwa anani-inspire mimi, basi tutakuwa na wasiwasi na wewe. Kwa wanawake wengi ni halali yenu kusema kwamba huyu ni role model wenu, huyu ana inspire, lakini sio mimi mwanaume niseme Zari anani-inspire. Huyu ni wa kike, mimi ni wa kiume, anani-inspire kiaje? Basi kwamba I'm very proud when I see your son, alafu nikikuona na wewe pia Zari, nafurahia sana. Basi kwamba I got you Zari, na kukubali kweli kweli. Since day one, mimi nakupenda wewe, hakuna mwanamke anayempenda zaidi yako Zarina Hassan. Wanasema kwamba boss lady, boss queen. Wanasema looking like a whole suitcase. Nakupenda mwana, nakupenda kwa kweli. Wanasema kwamba my sweetheart Zari, you looking most beautiful young lady in this world. I really appreciate you my queen, nakupenda sana. Wanasema kwamba umependeza mwenyewe Zarina Hassan. Hasivi hatuna stress, hasivi hatutaki msongo wa mawazo. Umependeza my queen, na tuendelee kubaki humo humo. Hakuna kujipa msongo wa mawazo kuanza kuwazia watu wasiokuwa na faida kwetu. Wanasema kwamba you looking so true, you look the true meaning of this inspiration. Wanasema kwamba mashallah, wewe ni mzuri, mrembo na ni mrezi, mama mwenye akili zake timamu, na kupenda Zarina Hassan. Wanasema kwamba nasubiri tarehe 19 mwezi huu wa 5. Takuwa mtu wa kwanza kabisa kufungua na kuanza kuangalia show yenu kwa mara nyingine tena. Nilisubiri kitambo mno. Nilisubiri kwa muda mrefu, lakini nashukuru Mungu hatimaye kilio changu kimesikika na rasmi mnairejesha tena, inarudi kwa kasi. Naomba msitoke, msiache tena kutupatia vitu vizuri. Sasa jamani, hata ndo kwanza wanataka kuintroduce ije tena upya, lakini mtu anakwambia tunaomba msije mkatoka tena hewani kwa sababu tunawapenda sana. Yes of course. Watu hawataki kumuona Zari akipotea kwa hewa, wanataka kumuone Zari kila siku anakuwepo, analeta. Ingekuwa ni Zari peke yake hapo ingekuwa ni vizuri zaidi, mngekuwa mna haki ya kulalamika, lakini kwa sababu sio Zari peke yake, tunasema kwamba muwe wa uvumilivu kwa sababu si Zari peke yake, ila ni Netflix ya South Africa ndio wanakuwa wanahusika kwa 100% kuandaa hiyo show ya hawa ma young Africans, ma young famous and Africans, vijana maarufu na matajiri kutoka Afrika. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapata nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiwa kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me.